Mbona, mbona ile ya Kisii tulitengeneza vizuri tukiwa nyumbani kwetu Kisii, lakini hii mbona
Mbaya. Eh, hiyo tulikuwa hiyo ilikuwa haikuwa kama hii. Hiyo haikuwa ya cheating.
Lakini hii mbona kwa njia
Hiyo haikuwa ya cheating. Na saizi
Lakini kesi ni kesi, Kesi ni kesi.
Kesi gani? Kesi gani?
Sasa washa basi hivi. Uko on? Hmm? Try hawa. Nishikie.
Weka tu chini ndio.
Tatu try hawa. Sasa ni wako. Hatuna ubaya. Mmesubscribe ama hamjaiona sura kama hii?
Tujaiona sura kama hii.
Na nyinyi wa Kenya?
Eh.
Yeah. Mnakosea, sina ubaya. Taka tu niwaonyeshe. Maybe mmeiona pahali na mjui ni. Poleni sana kwa kuwasimamisha kwa jua tu tafadhalini.
Sawa.
Maybe unaweza kuwa umesikia kitu kama shika tu muangalilie tu.
Okay.
Hamjaisikia kitu kama Comrades Flavour pale?
Nishaiona.
Shaiona?
Eh, nishaiona.
Kusubscribe ndio ujai.
Eh, subscribe ndio bado.
Mkuu wewe bado?
Mimi sijaiona.
Ah, yeah. Mimi nakuomba tu tafadhali tu, kama mnaweza ni subscribe tu nitashukuru. Najua sisi ni kama wanasiasa, tukiona numbers tunaona subscribers, na mkinisubscribe hata hivyo ndo serikali anaweza nisaidia.
Eh.
At least ukijenga fellow hustlers hatutakuwa tumeharibu.
Itakuwa fiti.
Na najua nikiwacha muende pia mtasahau. Sasa mnisubscribe tu sahi tafadhalini tu. Si mko na smartphones? What? Ah, better. Darling. Unapeleka mama wapi?
Tunatembea tembea tu.
Oh, wanasema shughuli za hapa na pale.
Eh.
Okay. Comrades Flavour. Tulikuwa hata tunataka kuwa surprise.
No?
Unajua tume celebrate 500,000 subscribers na tukasema hatuwezi kuwa kazi yetu tu ni kuomba all the time. Saa zingine pia tuna appreciate watu wetu. Si hufanya family content na tukiona familia tunaweza wapanga hata Easter, sijui mmejipanga aje, sijui kama mnakula kambuzi ama mkulangi. Alikutolea mbuzi siku ya mwisho we, hiyo ni kama 10 years ago,
Kuna tumasiku.
Si kwamba miezi ama years.
Sasa tuseme tu tumasiku.
Hey,
Tusichome.
Tusichome. Lakini pia huwa na lazima nikumbushange wanaume wakishaoa wasisahau responsibility zao. Ile vibe alikuwa na kutupianga kitambo, anafaa endelee tu hivyo hivyo, si ndio?
Mm.
Umeipata?
Eh, nisha.
Tusha nini?
Umejipangaje hii Easter ikikuja? Nione kama naweza wapanga kidogo.
Kuja tu vile itakuja.
Mnakula kambuzi hivi tuone kama tunaweza ongea.
Kuna kambuzi tumepanga. Eh.
So nisiwapatie yangu.
Unaweza tuongezea kama uko nayo.
Eh, lazima unajua
Jua tukuwa tumeitarajia. Unajua vitu zingine zikikuja you can't say no.
huwezi acha baraka sana.
Eh.
Hiyo lazima niwashtue kidogo tu. Nataka kwanza mniadvisie watu wangu, mnaweza waambia wa subscribe kwa TV. Uko sawa na ma mko shy?
Ni sawa.
Iko sawa?
Eh.
Mkuu, tusimame wapi? Huko kwa shade. Hata niwasimamisha hapa kwa shade tu. Na one time tu. Acha niwapatie ka mic tu, sina ubaya. At least wakusikie.
Sawa.
Pia unaweza peleka salamu nyumbani. Mimi kama Mluya napenda masalamu sana. Naweza salimia watu wa nyumbani. Iko sawa. Sasa hivi mmeka follow.
Tumekaa 4 years.
Four.
Yeah.
Mm.
Watoto wangapi?
Tuko na mmoja na tunatarajia mwingine.
Congratulations. Wake, unajua siku hizi watu wana hiyo mwenye amewatarajia ni wake ama wa jirani?
Ni wake. Eh.
Lazima tueleze, unajua siku hizi maneno
Umesema maneno inaweza kuwa mirama.
Eh.
inakwanga mbaya. Saa zingine si utembea kwa hizi streets tunaona vituko.
Mm.
Siku hizi wanawake wengi wanaekeleana mimba. Yupo kumwekelea.
Ah, sijamwekelea.
Nitoe DNA kwa hiyo bag tuangalie.
Iko fit.
How many months?
Saizi tuko 5.
5 months.
Mm.
Wow, congrats sana.
Mm.
Nimependa hiyo kazi. Endelea tena. Na uongeze mwingine.
Lazima.
Endelea tu kuongeza.
Eh,
Lazima, lazima kwa hivyo.
But she's a good lady. Wewe si mkora mami, sasa.
hapana.
Najiuliza, nauliza hapa kwa street between men
Mm. Mm.
and women kwa marriage, kina nani hucheat sana?
Ai, kwa saa hii I think iko neutral.
I think
Kwani kitambo ilikuwaje?
Kitambo ilikuwa men.
mi naona ladies.
Wewe mbona unaona ni ladies na wewe mbona unasema ni men?
Eh, saa hizi naona ni neutral because unajua saa hizi kuna wanawake, okay, si wote, but what a man can do, a woman can do it better.
Nauma ukisema hivyo. Umesikia hiyo point?
Tumesikia hiyo maneno.
Sinauma bana. Ai, ai, ai.
Naisikia.
But, saa lakini nyinyi hamjakuwa na issues za cheating pale, si ndio?
Ah, no, hatujakuwa nazo.
Mm.
So kuna bet mimi nilikuwa naeka open tukiongelelea hii mbuzi.
Mm.
Mm.
If you have ever cheated, heri useme mapema. But kama hujai, tunaangalia simu. Ushaona hizo show watu wanaangalia simu.
Mm.
Angalia simu ya mwenzako na ya mwenzako.
Mm.
Tunatafuta maneno zote.
Mhm.
Tukipata cheating, shauri yenu, kuna mbuzi.
Mhm.
Kama ni clean, tuongee mbuzi. Sasa uliza mama atakubali.
Takubali.
Kwa sawa, we can check.
Okay.
Eh,
Nianze na nani?
Mm.
Ladies first.
ladies first.
Ladies first.
Nasikia simu ya mwanamke ni kama kucheza na sehemu za siri za mwanamke, unaweza faint.
Yeah.
Tatu.
Naweza toka mbio.
Kuna mtu tumia hii simu apart from wewe?
Hapana.
So hakuna excuse ati ulipatia Njeri, Njeri akapatia. Haya, acha tungoje. Kuna vile tunafanya mashine yetu, tunangoja ina rotate. Ah, picha nini? Acha tuangalie. Mkubwa hapa tunaangalia maneno hivi hivi, zile mazito mazito kama honi, CUM, WET.
Mhm. Mhm.
Mnajua hizo words.
Mm.
Mm.
BNB, labda amelala kwa BNB na hatujui.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Lodging, infection, kasafi kila pahali. Pregnant, tuangalie ni watu wangapi uliambia uko pregnant, labda ni wanaume tano. Ukaangalia nani the best.
Hakuna kitu. It's very clean. Mm.
Abortion, ushafanya abortion na tunangojea mtoto.
Hakuna.
CD, CON, DOM, Andika
Nakwambia it's very clean.
squat, labda uliambia dada man.
Hakuna.
P2. Acha tutafute love sasa. Umemsave aje?
Babe.
Okay, hiyo naweza ona iko sawa. Hiyo pia iko sawa. Ai, okay. Ama simu ndio mpya. Simu imekaa.
Eh, imekaa.
Acha tuangalie ya mheshimiwa sasa.
Mm.
It's very clean.
Hapo ni jamii.
Eh.
Ndio sijapata hata word hata moja. Eh, mheshimiwa ama una delete.
Kuna mtu anatumia simu apart from wewe?
Hakuna, mimi tu.
Sasa si connect tuone. I take my time. Una deleting?
Hmm?
Una deleting? Okay, kuna hii message you only delete, but acha nisome mama juu hata ningepata yake ningekusomea. Cheki buda, yani you've been chewing Emily. Unakula bibi ya pasta bila huruma hivi. Ama huruma mliachia estate. I heard you by the way. I thought ulikuja retreat Naivasha, kumbe you had your own intention. TJ Mo civil unadhani mazee ati civil nadhani aje. Yesterday tulisema umeenda kudozi. How comes ukafika kwa room ya Emily? And the two of you fucking loudly usiku. See message you know. I even waited and saw you sneaking out at 3 a.m. Tukulikudos buda. Hizo ndo ujinga ulikuwa unasikiza. Hebu tuongee baadaye. Na tubebe ujinga by the and that's why hata sikuwa nadai ukuje na sisi. Mimi kama unijengi kitu nono, hii story inaenda mbele. Tio sio fiti mazee, sisi ni maarifu. Tilede ulisho pasta nisiekwe chama wa youth. Hapo ndo beshte wetu ilisha. Utume 5K ama kukue kubaya. Ama namuone. Tisa sina kitu nipe hadi kesho. Tikam ni kesho itakuwa thao sita. 13th February na usiwahi ongea ujinga tena. Nimekuwekea do zako. Na wewe ukae ukijua anytime naona pamoja unanipea my card. Kwa ndoto maybe ni vile hujaoa story ungeelewa poa. Hiyo ni story yao na JMO.
Sasa ningeelewa aje? Ni mimi ama ni wewe unafaa kuelewa?
Hebu niangalie mimi mwenyewe.
Hapana, already iko. Already ni message iko.
Hizi ni issue gani bwana?
Kwa hivyo
Siko kwa simu yake.
ukiniambia unaenda retreat, ulikuwa unaenda kumeet Emily.
Emily is just a friend.
A friend.
Emily rafiki yangu.
A friend. A friend. Na mnachuiana.
Emily rafiki yangu bwana.
Nuli hata nakosa wadi ya kukwambia.
Hebu tuende.
Siendi. Nataka tumalize hii story ya Emily hapa hapa.
Emily, kwani wewe Wewe huwezi kuwa na rafiki?
Nataka tumalize hiyo story ya Emily hapa. Yaani mimi nikose kwenda retreat niende kwetu ushago? Hiyo siendi.
Hebu Hebu
Tunamalizia hapa. Si nimekwambia tunamalizia hapa. Nataka uniambie hiyo story ya Emily vile kulienda na vile mlianzana.
Tutamalizia baadaye. Sio Buda, acha tuende tumalize mambo yetu.
Na hata hauna aibu. Emily ni best yangu.
Tunaenda tuende tumalizie baadaye.
Hakuna kumaliza. Tunamalizia hapa.
Hatuwezi maliza vitu zetu mbele ya watu.
Tunamalizia hapa hata kwenye tulikuwa tunaenda siendi tena.
Hatuwezi maliza vitu zetu mbele ya watu.
Hakuna kitu kama hiyo. Tunamalizia hapa.
Ah.
Si hapa ndo tumepata? Si nimepata kama niko hapa na umekuwa ukinificha hii simu nisiguze. Kumbe hii ndio kitu umekuwa ukifanya behind my back.
Kwani tena uendi clinic? Tena uendi clinic?
Siendi. Hata hiyo clinic siendi.
Twende clinic.
Siendi.
Daktari anatuongojea.
Siendi na sitaenda. Kwa nini unifanyie hivi?
Hebu
Kwa nini unifanyie hivi? Wacha kuniambia hii, hebu tuende. Kwa nini unanifanyia masaa ni nini?
Masaa, niko na shughuli.
Kwa hivyo hiyo shughuli ndio unaenda kumeet Emily sasa?
Hizo maneno tutatengeneza baadaye.
Hakuna kutengeneza, nataka tumalizie hapa, tutengeneze hapa na uniambie mlianzana aje na Emily kwanza.
Emily rafiki yangu.
Rafiki yako? Bibi ya beshte yangu.
Hebu tuende.
Bibi ya tunaenda wapi? Usiniguze. Usiniguze.
Eish. Hatuwezi maliza, si umejua vile tuna solving issue zetu.
Tuna solving, yes, lakini hii ya cheating ni ingine. Hii nayo umevuka.
Tuende tumalize vitu zetu.
Miaka 4. Miaka 4 after all those years. Miaka 4 nimekaa na wewe, alafu unakuja kunicheat. Mi yangu umepata kitu? Umepata kitu kwa yangu?
Labda ulidelete, sijui.
Hakuna kitu kama hiyo. Si umeangalia Nimedelete?
Siwezi jua.
Hakuna kitu nimedelete. Hata hakuna kitu nimearchive.
Hiyo maneno ni ngumu.
Hakuna kitu maneno, hakuna maneno ngumu hapa.
Hiyo hatuwezi tengeneza kwa njia.
Ni nini umekosa?
Hiyo ni maneno tunatengeneza tukiwa wawili.
Ni nini umekosa? Ni nini umekosa? Si ungeniambia unataka kwenda kwa unataka kunini na Emily basi kitambo before niingie kwa box yako na before nikuzalie.
Nikwambie mara ngapi? Nikwambie mara ngapi Emily rafiki yangu? Nikwambie mara 20.
Na hiyo rafiki ilianza lini na saa ngapi?
Sio tuko naye kwa kanisa moja? Eh. Tuko naye kwa kanisa moja. Hiyo maneno tutatengeneza baadaye.
Sitengenezi hiyo maneno.
Unajua vile tunatengeneza.
You can imagine. You can imagine. Emily anakuanga bibi ya pasta. Pasta wetu kwa church. Alafu kila time anashindaga kuniambia amepigiwa simu na bibi ya pasta, kuna vitu wanaenda kusolve kwa kanisa. Na hiyo kitu unaona hiyo imekuja date 15. Just after Valentine's Day.
Namwambia yeye hawezi kuwa na rafiki mwanaume.
But mbona mkulani? Hiyo ndo swali.
Imagine wewe hiyo siku nilienda Kulikuwa na retreat Naivasha.
Alikuwa na chew bolga.
Kukiwa na retreat Naivasha, kwetu kulikuwa ushago, kulikuwa na ruracio. So ingebidi niende because ilikuwa ya bro wangu na ingekuwa lazima niende. Akaniambia hatuwezi, hakuna wenye tunaweza miss zote. Akasema yeye anaenda Naivasha, mi naenda wapi? Naenda ushago. Na hata sikuwa na enough fare. Hata hatukuwa tumemaliza hizo pesa zenye watu walikuwa wanachanga. Mimi mwenyewe naenda hapo nikienda kusema vile nimekopa do niongezee, kumbe wewe unaongezea pesa ya kupeleka watu huko ukienda retreat, hizo ndio vitu unafanya. On top of that unapatia Jemo 6K. Huyo Jemo ni youth leader.
Hiyo kanisa.
Kwa hivyo vile umekuwa ukienda kanisa, hakuna kanisa anakuanga ameenda, anakuanga ameenda mission. Shughuli zake. Mbona unifanyie hivyo lakini?
Wewe nimekwambia hakuna maneno ya kelele mingi mingi.
Mi hakuna sipigi kelele.
Juzi hata tukiwa kwetu Kisii, juzi hata tukiwa kwetu Kisii, maneno ilitokea, lakini sio tulienda tukatengeneza tukarudi vizuri.
Sikuwa najua hii kuna differentiate, kuna maneno ile ya kawaida.
Ile tukiwa kwetu Kisii tulimaliza vizuri.
Si lazima tukosane kwa nini? Kuna mtu perfect? Hakuna marriage iko perfect. Lakini ikikuja to cheating, that is another nini, hiyo ni extent ingine mbaya.
Lakini Mbona ile ya Kisii tulitengeneza vizuri tukiwa nyumbani kwetu Kisii, lakini hii mbona
Eh, hiyo tulikuwa hiyo ilikuwa haikuwa kama hii. Hiyo haikuwa ya cheating.
Lakini hii mbona kwa njia
Hiyo haikuwa ya cheating. Hiyo haikuwa ya cheating.
Lakini lakini kesi ni kesi.
Mbona saa hizi Kesi gani?
Kesi ni kesi.
Kesi gani? Kesi gani?
Kesi ni kesi, hatuwezi kuwa tunamaliza kwa njia. Hebu tuende na clinic pia, anafaa kwenda clinic.
Siendi. Wacha waone, wacha waone, wacha waone. Unawezaje nifanye na niko na hata una guy na niko na mtoto mwenye anakuja. Na niko na mtoto mwenye anakuja. Na unanifanyia hivi.
Mimi Kibagendi, mimi napenda namaliza vitu zangu vizuri kwa nyumba tukiwa tumeketi chini, si ati tumesimama hivi.
Na vile tu umekuwa ukinidanganya ukiniambia hakuna mtu mwingine. Umekuwa tu ukinidanganya all through, hakuna mtu mwingine. So tuko wangapi? Hata najua kuna mwingine.
Wewe tu. Emily rafiki yangu. Hiyo nani nimekwambia.
Hii maneno lazima ifikie pasta. Usikudanganye.
Imfikie tu kwa sababu mimi nimejua.
Lazima ifike na ifikie kamati ya kanisa.
Hata tutapigia hata nani, tutapigia hata Emily simu tukiwa na yeye.
Hakuna.
Nitafika, tutaenda hapo physically sisi wote.
Pigia.
Because hakuna venye unaweza nifanyia hivi vyote after 4 years. Saizi tunaenda 5.
Mimi Kibagendi, mimi ni mtu wa kanisa sana.
Saizi tunaenda 5.
Mimi hizo vitu nasema hizo tutatengeneza baadaye. Twende, twende, Twende.
Siendi. Si umwambie. Si umwambie, mimi siendi na yeye.
Twende masaa. Nafaa kukimbia mahali.
Siendi na wewe mahali. Hiyo kwenye unakimbia kimbia. Hata hiyo lunch yenye ulikuwa unanipeleka siendi.
Acha nikupeleke clinic alafu niende.
Siendi clinic na hata siendi hiyo lunch ulikuwa unanipeleka. Hakuna mahali naenda. Siendi. Huyu hata ni mwanaume wa aina gani? Sijui hata niliona nini kwa, sijui niliona nini kwako. Sijui niliona nini. I was so blind. I was so blind.
Si unajua mimi sipendangi kuongea sana.
Hata kama upendi kuongea sana, mbona ulienda kwa Emily? That is the only reason yenye nataka kujua. Mbona ulienda kwa Emily?
Zita apologize to apologize yetu.
Unajua ku apologize kwa kitu kufanya ni ngumu.
Au kufanya na ziko kwa simu yako. Zinaweza kuwa zimeingia kwa simu yako kama haziko real.
Ku apologize.
Zilijileta kwa simu yake.
Apologize kwa kitu kufanya ni ngumu. Amenijua tumekaa na yeye kwa miaka na miaka.
Tete pata kwa nyumba basi. For the sake of mtoi.
Kuna kitu yenye tunaongea. Kuna kitu yenye tunaweza ongea sahi. Bye.
Saidia tu ya mic basi tafadhali.
Usinifuate.
Sasa hii ni ngumu, unajua lazima nifuate yeye.
Nisaidie tu daddy tu. Enda tu apologize.
Kibagendi mimi kuisha. Mimi Kibagendi kuisha.
Enda tu apologize tafadhali. Asili. Katie tu mkuu.